Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Omba Omba wa Daraja la SALENDA. Kama nakumbuka katika sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Mwenda Mseke alikuwa anaenda kwa Daktari Mwende. Lengo ilikuwa ni kwenda kummaliza kabisa ili kuendelea kuficha tu siri ambayo alikuwa nayo kati ya daktari huyo. Alikuwa amemchukua mtu mwingine ambaye alikuwa anaenda kumsaidia kuweza kumaliza hiyo kazi, na alikuwa ni daktari ambaye alimbeba kama kwenda kumtibia rafiki yake. Alikuwa anamwambia kwamba nakuamini na ndio maana naenda na wewe kwenye kazi. Hakikisha kwamba sumu uliyokuja nayo itammaliza kabisa huyu mtu, hataki kuendelea kuishi. Aliongea mzee Mwenda Mseke akiwa yupo kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani kwa kijana ikiwa imeanza. Sawa bosi, mimi na wewe tumeanza kufanya kazi pamoja siku nyingi, siwezi kabisa kukuangusha. Gari ilipiga honi kwenye geti la nyumba hiyo na Masai alitoka na kwenda kufungua watu hao waweze kuingia ndani kumsaidia bosi wake bila kujua kwamba alikuwa anakaribisha maadui ndani. Nini kilitokea? Basi kaa kwa kutulia ndani ya sehemu hii hapa ya 6 nitakujuza kwa uzuri kabisa. Mimi director Owen, lakini mtunzi ni George Daktan. Simulizi ni Omba Omba wa Daraja la SALENDA. WhatsApp unaipata kupitia 0677062012. Kama unatumia iPhone basi tucheki kupitia WhatsApp nambari hiyo. Lakini tukiwa tunacheki upande ule wa SMix hapo pia unakuwa unaipata mwanzo mpaka mwisho, sasa hivi inapatikana huko. Lakini pia unaweza kuisubiria kupitia YouTube channel Simulizi Mix kwa ratiba inayotoka kila baada ya siku mbili. Kwa kusubscribe tu katika channel hiyo basi utakuwa unapata taarifa mara tu simulizi inapokuwa iko hewani. Kilichoendelea basi twende moja kwa moja tutakijua ndani ya sehemu hii hapa ya 6, Omba Omba wa Daraja la SALENDA. Sasa hivi tunaanzia upande mwingine kidogo kuachana na pale tulipokuwa tumeishia. Wakati wanagonga geti na Masai kawaruhusu kuingia. Leo tunaongelea kifo cha Komando Donald kiliwashtua makomando wenzake hawamuoni tu kambini zaidi ya wiki 3 sasa. Japo alikuwa amepangiwa kuishi mitaani, lakini bado alikuwa anatakiwa kufika kambini angalau mara moja kwa wiki. Kiongozi mkuu wa kambi hiyo aliwatuma Juma na Uledi kwenda kumtafuta huko mtaani, na baada ya wiki moja wanarudisha taarifa mbaya sana. Nyumba yake ililipuliwa na bomu, yeye akiwa yuko ndani, na uchunguzi ulikuwa unaendelea kufanyika na ulikuwa huko chini ya kituo cha polisi Msimbazi. Mlipoenda kituo cha polisi walisemaje? Aliuliza kiongozi huyo huku akiwa anapekua mafaili ya Donald na kuweka alama ya X kwa kalamu nyekundu kuashiria mtu huyo alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Walisema kwamba wamekipata kitambulisho cha binti huyo hapa ambaye inasemekana kwamba alikuwa naye mle ndani. Juma aliweka mezani kitambulisho cha binti huyo na kiongozi wake alikipokea na kukitazama ile picha. Alihisi kama vile alishawahi kumuona huyo binti sehemu fulani hivi, lakini hata alipoikumbuka alishindwa kabisa kuitaja kwa kuona aibu. Okay, ngoja basi mimi nimfuatilie huyo msichana alafu nitawapa jibu. Msicheze mbali na hapa, nitarudi baada ya masaa mawili tu. Kiongozi alitoka na kwenda kwenye gari. Alihisi kabisa kwamba alikuwa hajakosea sura ya huyo binti. Aliingia ndani ya gari na kisha alikanyaga mafuta kwenda huko alikohisi kabisa alimuona binti huyo. Safari yake ilienda kuishia kule kwenye danguro la yule mama aliyekuwa anaitwa Cecilia. Alikuwa mwenyeji wa hapo, wala hakuna mlinzi wala malaya wa siku nyingi ambaye alikuwa anakosa kumjua mtu huyo. Aliuliza alipo Cecilia, akapewa maelekezo yaliyonyooka vizuri kabisa na akaingia ndani ya ofisi ya mama huyo bila hata hodi. Akamkuta kijana mmoja hivi akiwa anamshikashika matiti mama huyo ambaye kwa upande wake alikuwa anapenda sana damu changa. Okay, sorry sana, nimeingilia mambo yenu. Kuna kitu hapa nataka unisaidie hapa eh. Aliongea mzee huyo kwa akiwa anapapasa kwa kuitoa kitambulisho cha binti huyo akakiweka mezani. Yule kijana alikimbia na kutoka nje, akaona aibu kwa namna alivyokuwa amekutwa anafanya mambo yale na mtu ambaye ana umri sana mama yake. Cecilia alipandisha sidiria yake akafunga haraka na vifungo vya shati lake na kukaa sawa kabisa kwenye kiti chake. Alivuta kile kitambulisho na kukitazama kwa umakini sana. Alishusha pumzi ndefu na kumtazama usoni mzee huyo. Umekipata wapi hichi kitambulisho? Aliuliza Cecilia huku akiwa anakitazama kwa umakini mkubwa sana. Sura ya mtu alishaipata, lakini jina lilikuwa tofauti kabisa na lile alilokuwa analijua yeye. Kijana wangu yule Donald amelipukiwa na bomu nyumbani kwake wiki 3 zilizopita na kitambulisho hichi kiliokotwa baada tu ya kuzimwa kwa moto. Huyo binti alikuwepo hapa kwangu, lakini amepotea tangu wiki 3 zilizopita. Nadhani kwamba atakuwa alikimbia baada ya hilo tukio. Lakini kiukweli yule binti alikuwa mpole sana na mkimya, sidhani kama eti anaweza kabisa kuwa mtu namna hii. Naona kabisa Unakizungumzia kitabu baada ya kuona ukurasa wake wa mbele tu na haujafungua ndani ukakisoma ili kujua ni namna gani kilivyo ndani yake. Bado kufikia level ya kumiliki vilipuzi, huo ni ugaidi sasa eti. Magaidi wa siku hizi bwana wapo mpaka kwenye nyumba za ibada. Niambie tu anaitwa nani na naweza kumpata wapi? Anatakiwa kabisa kulipia gharama za kutengenezwa kwa komando na kumtunza kisha atakatwa kichwa. What? Sema haraka kabla sijaondoka na wewe hapa ukaenda kulipia tu kwa niaba. Oh, okay. Anaitwa Kerin. Ndio jina lake maarufu. Nilimfuatilia kwa sasa hivi anaishi huko Mwadui Shinyanga, ndiko alikoenda kujificha. Kuna kijiji kina Mkahangazi amejenga makazi yake hapo, anaishi na kijana mmoja hivi. Mkienda hata sasa hivi mnaweza kabisa mkampata. Safi sana. Tukimkosa tunarudi kwako. Mzee huyo alitoka mwendo haraka sana. Binti huyo alikuwa anamtamani kitambo sana. Alichotaka kufanya ilikuwa ni kumtumia kwanza kisha ndio akapatiwa adhabu. Aliingia kwenye gari na kuwahi ofisini alipokuwa amewacha vijana wake. Aliwaita ofisini haraka haraka na kwenda kuongea nao mbinu ya haraka zaidi ya kuweza kumpata mwanamke huyo ambaye wanadhani kwamba alisababisha kifo cha komando mwenzao. Mimi nadhani mbinu nzuri kabisa ya kuingia ndani ya kile kijiji ni kwenda na lori la mafuta hivi ya kupikia na sabuni za kufulia na kuogea. Tutaanzia vijiji vitatu nyuma kuanzia Nyakahubanga, Kakozae, alafu Nyambose, kisha tutaingia kwenye kijiji wakiamini kwamba sisi ni watu wa misaada tu, na kwa kuwa itakuwa ni usiku tutaomba hifadhi pale na itakuwa ni nafasi pekee si kuweza kumpata huyo mwanamke akiwa yuko hai. Sifa kubwa ya Juma siku zote ni kuja na mipango ambayo ukiisikiliza moja kwa moja unaikubali. Mbinu aliyokuwa ameitaja ilikuwa ni mbinu madhubuti kabisa. Wakazi wengi wa maeneo hayo waga wanapata shida kupata mafuta ya kupikia pamoja na sabuni. Wakienda kama watu wa misaada, basi itakuwa ni mbinu madhubuti kabisa. Juma, wewe ni mtu hatari sana. Yaani hatuna muda, mimi napiga simu hapa na mpaka leo saa 1 jioni. Nadhani kabisa mtakuwa mpo kwenye hiyo gari muende huko. Hakikisheni kwamba hapati madhara yoyote, mleteni akiwa mzima kabisa. Na waamini. Na ndio maana hii hapa kazi ipo mikononi mwenu. Nadhani muende mkajiandae tu kuifanya hii kazi. Waliondoka na kwenda walipokuwa wamepanga kwenda kumrudisha Kerin Dar es Salaam. Wao pia moyoni walikuwa wanatamani sana kumtia mikononi kisha wapite naye kwanza ndio wamrudishe kwa bosi wao. Uzuri wa Kerin ulikuwa ni wa kumkamata mwanaume yeyote mwenye uchu. Ilikuwa ni ngumu sana kumwona Kerin akiwepo kwenye zile nguo za mitego na mwana ukachomoa. Cecilia pia aliamua kutuma watu ambao aliwaambia kwamba watangulia wakamue Kerin kabla hajafika mikononi mwa komando hao. Sio tu mkamuue alafu mwili wake muache huko, hapana. Hapa nataka mrudi na kichwa chake kabisa. Naombeni mfanye kazi kwa haraka na kwa umakini mkubwa sana. Mnachotakiwa ni kuwahi kabla hawajafika wao. Nilipanga nimsamehe, lakini ni hatari kubwa sana iwapo kama atafikishwa mbele ya vyombo vya usalama. Anaweza kutoa siri kubwa sana ambayo inatakiwa afe ikiwa bado iko ndani ya moyo wake. Sawa bosi. Tayari Cecilia alikuwa ameshakata tiketi za ndege kwa ajili ya vijana wake kuwahi kufika kabla ya hao wanaotumia lori. Walipanda ndege na kutua jijini Mwanza, na baada ya hapo walipanda gari na kuwawaisha wafikishe huko Mwadui, kwa kuwa wao walishawahi kufika kijijini hapo. Walikodi gari ambayo iliwapeleka mpaka kwenye hicho kijiji ambacho mchana palikuwa pashindi watu. Wote walikuwa wameenda mashambani muda huo wa mchana na walikuwa wanarudi kijijini hapo mida ya jioni. Karibu, naona mmekuja tena matajiri wangu, aliongea mwenyekiti wa kijiji hicho. Yeye alikuwa haendi shamba, alikuwa anashinda kijijini hapo na shamba lake alilima mkewe pamoja na kijiji hicho ambacho walimsaidia sana mama huyo kulima shamba hilo. Asante sana mzee wetu. Watu wako shambani kutafuta riziki kitu kama kawaida eh? Ndio. Ndio, huu ndio utamaduni wa kijiji chetu tangu enzi na enzi. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu hata nyie siku mkihamia kwenye ile eneo lenu. Mchana mtakuwa mnaenda shambani tu. Da, ila mimi napenda sana kwenda shambani sijui kwa nini yani. Ah, wewe mcheche sana. Hebu ingieni kwenye nyumba yenu pale alafu mje chini ya mwembe pale, niko na ndoo nzima ya maembe pale. Yameiva vizuri sana. Da, mimi hapo hapo ndo ninapokupendaga ndugu mwenyekiti. Yaani wewe ni mtu muhimu sana kwetu tunapokuwa tumefika kwenye hichi kijiji. Mwenyekiti alichekesha na kwenda kukaa chini ya mti. Wao waliweka mabegi yao na kupafunga kisha wakatoka na kwenda kuungana na mwenyekiti kula maembe chini ya mti. Jua linawaka sana. Vipi mazao yapo kweli mwaka huu au ndo kilimo ni patapotea? Aliuliza mmoja kati ya vijana hao ambao walikuwa na ngozi ya kondoo ila kwa ndani walikuwa ni chui, tena chui hatari sana. Ah, kilimo ni kama kamari lakini jua Linapokuwa kali sana linamaanisha kwamba mvua kubwa ipo karibu kunyesha. Hiyo ndio maana naona kabisa watu wote wako busy kulima tu, muda sio mrefu mvua zitaanza kunyesha na mazao yatakuwa kwa kasi sana. Sawa, mambo mengine vipi lakini? Safi, mlikuwa hapa wiki mbili zilizopita na mliniaga mtarudi tena mwakani. Vipi, mbona mmerudi mwaka huu tena? Mjini hakuna mishe bwana. Tunataka kesho tuingie shambani. Nadhani kwamba utatusaidia kuweza kutuazima majembe na mapanga ili na sisi tuanze kusafisha pori letu wakati tukiwa tunasubiri kuja kwa matrekta pamoja na pembejeo zetu. Kauli ya kuletwa kwa matrekta kijijini hapo ilishtua sana moyo mwenyekiti. Alisimama na kuanza kuimba nyimbo za Kisukuma huku akiwa anazunguka kwa furaha sana. Alijua fika ukaribu wake na watu wao unaweza ukamsaidia kupata unafuu. Aliona sasa kilimo cha mkono kinaenda mwisho. Jioni basi nitawaita na kijiji waje pamoja, alafu mmoja mmoja atajitolea zana zake za ziada tu ili nyie ikifika trekta yenu basi msiwanyime pia. Hilo hakuna shida tena, watatumia mafuta yetu kabisa kwenye kilimo chao na hata pembejeo zetu pia zitakazobaki watatumia pia. Hilo hakuna shida kabisa tena, watatumia mafuta yetu kwenye kilimo chao na hata pembejeo zetu zitakazobaki watatumia pia. Vilivyobaki hapo vilikuwa ni vicheko tu, huku maembe yakizidi kupungua kwenye ndoo. Mpaka jioni ilipofika, watu walipokuwa wamerudi mmoja mmoja. Baada ya watu kupika vyakula na kula, ilipigwa ngoma na wanakijiji wakakusanyika na kwenda kusikiliza kile ambacho mwenyekiti alikuwa anataka kusema. Na baada ya kutangazwa kwa taarifa za ujio wa matrekta hayo, watu walipiga ngoma na kucheza. Kerini alikuwa ameshazoeana na watu wengi jijini hapo. Muda huo alikuwa amevaa nguo zile zile za heshima na vitenge kibao yani. Vijana wa Cecilia walimtizama kisha wakakonyezana. Mwenyekiti, sisi basi tukapumzike, tutakutana kesho. Aliaga mmoja wa vijana hao na mwenyekiti aliwaruhusu waende. Alikuwa hawadai kabisa. Walienda haraka haraka mpaka kwenye kile chumba chao, walikuta mlango upo wazi na waliacha ukiwa umefungwa. Tumeibiwa ndugu zangu. Mmoja aliongea na wote walikimbilia ndani ya kijumba hicho. Walipopekua kote hawakuona begi lao hata moja. Walijipapasa, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na bastora. Walichanganyikiwa kwa muda, walihisi kabisa kijiji kitakuwa kimeshagundua mpango wao. Ghafla sauti ya ngoma ilianza kusikia kwa mbali kabisa na mwisho hawakusikika au kusikia tena. Walishtuka na wakapatwa na uoga wa ghafla yani. Hey, mbona ghafla tu pamekuwa hapa kwa kimya namna hii? Wameenda wapi tena? Mmoja aliuliza swali hilo na kumfanya mmoja ampige kofi usoni na kumshtua afikirie tena upuuzi aliozungumza. Wote tupo ndani alafu unauliza mambo ya nje. Nani anajua hapa? Hebu tuendeni kwanza kwa mwenyekiti haraka sana. Walitoka ndani nje, kiza kilikuwa kipototolo. Hakuna nyumba hata moja kijijini hapo ambayo ilikuwa inawaka taa na muda ulikuwa ni saa 2 tu. Walishangaa sana mpaka sauti za ndege zilisikika namna eneo lilivyokuwa lipo kimya. Walienda kwa mwenyekiti wakagonga mlango, hawakupata jibu lolote lile. Waliingia mpaka ndani kabisa, hawakumkuta mtu yoyote ndani ya nyumba hiyo. Walitoka na kuanza kuzunguka. Walitoka mbio kwenda kule kwenye uwanja wa mikutano. Walipofika walikuta mtu mmoja tu anaota moto peke yake. Walijiamini kwamba wao ni bora sana kwenye mapigano, hivyo walisogea eneo hilo kwa kujiamini sana. Walishangaa sana, alikuwa anachoma mabegi yao moto pamoja na pesa walizokuwa wamekuja nazo. Hata waliposogea zaidi, mtu huyo hakuonekanika kuwa na hofu hata kidogo. Hasira zikawapanda, wakaona huo ulikuwa ni muda wa kupambana na mtu huyo. Hebu subirini kwanza. Mbona mnaenda nyumbani kwa mtu alafu mnakuja kuleta Hawakusikiliza hata, walikuwa wamekuja na mateke ya mfululizo. Jamaa alikuwa ni mwepesi, walishia kupiga hewa. Alipoanza kuwashambulia wao walitafutana. Alizunguka teke la nguvu likatua kwenye shingo ya mmoja wao, alienda kula vumbi. Mwingine alirusha ngumi ikadakwa na kwa ukakamavu mkubwa sana, kisha mkono ulizungushwa na kupigwa ngumi nzito kwenye mbavu. Alimshika koo kisha akavuta koromeo, alimchota mtama akaenda chini. Mmoja aliyebaki alishaingiwa na uoga, alijifanya kudunda dunda tu hivi akicheza kwa staili ya Bruce Lee ile. Lakini wewe hata hakufika mbali. Jamaa alizunguka na kuruka teke moja kali sana, lilitoa kwenye kifua cha jamaa na kumtupa mbali kweli kweli. Aliwafunga kamba na miguu kisha akapiga mluzi kwa nguvu sana. Kundi kubwa la watu likajitokeza walikoenda kujificha, wakati ambao mtu huyo alikuwa akipambana na vijana wa Cecilia. Mwenyekiti alifika na kuanza kuwacheka sana. Alimtazama kijana ambaye alikuwa amefanya ile kazi na kumpa pongezi. Haya, natangaza kwa kuwa wao walikuja kuua mtu hapa kijijini kwetu, basi na sisi tutawaua na kuwazika huko shambani. Hakuna atakayejua kwamba kuna hata nywele ya mashetani hawa.
Kila mmoja akachukue panga lake na simu yake tuje kushirikiana kuangamiza majambazi hawa. Mwenyekiti alitoa amri ambayo iliwashangaza wale vijana walioanza kulia na kuomba msamaha, lakini walishachelewa. Raia walikuwa na hasira kali sana. Walihakikisha kwamba hakuna anayevuta pumzi juu ya mgongo wa dunia kati yao. Usiku huo huo walizikwa, na baada ya mazishi mwenyekiti alibaki makaburini hapo akiwa na kijana huyo, huku wengine wakienda mashambani kulima. Bado wengine wako njiani wanakuja. Nadhani kwamba watawasili hapa baada ya siku mbili. Aliongea kijana huyo na kumshangaza mwenyekiti. Hakujua kijana huyo alijuaje mambo hayo. Kijana huyo aliondoka kurudi kijijini, huku nyuma mwenyekiti alikuwa akimkimbilia akiuliza maswali mengi kweli kweli. Ni nani huyo tena? Nitakujuza tu. Hata usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa msikilizaji. Bado niko nyuma ya mic. Mambo ni mengi lakini matamu. Tutahakikisha kama muda unatosha kujuza mengi zaidi. Tunaendelea na sehemu ya 6. Siku mbili zilipita kwa amani kabisa, japo wanakijiji walikuwa bado hawajasahau ushiriki wao kwenye kuwaua wale majambazi. Kumuua mtu inahitaji uwe na roho ngumu sana. Maneno yalikuwa bado yapo midomoni mwao na walijikuta wakiropoka tu mara kwa mara. Jioni siku hiyo zilianza kusambaa taarifa kuwa kijiji cha tatu kutoka hapo walikuja watu ambao walikuwa wanagawa misaada. Binadamu linapokuja suala la kitu cha bure, yupo tayari kusafiri afike tu na yeye apate. Wagawaji walikuwa ni vijana na walikuwa wanajituma kutokana na wingi wa watu kutoka vijiji vitatu. Walipomaliza kugawa, walisogea kijiji kinachofuata. Watu walikuwa ni wachache, wengi wao walipata siku ya kwanza kabisa. Walisogea tena mbele, hali ikawa hivyo hivyo. Wakaenda mpaka wanafika kijiji cha kina Kairin. Walipomaliza kugawa, waliomba mwenyekiti walale hapo. Mwenyekiti wala hakuwa na noma, aliwacha wapate usingizi ndani ya kijiji chake. Usiku wa manane, makomando hao wawili waliamka na kwenda mpaka lipo gari lao, wakachukua dumu mbili za mafuta ya petroli na kwenda mpaka kwenye kibanda alichokuwa na Kerini pamoja na Samson. Walimvuta nje Kerini na kumjaza matambala midomoni, alishindwa kabisa kupiga kelele. Walimwagia mafuta hayo kibanda hicho. Walipomaliza walitazama kama walikuwa na kiberiti, walishangaa kutokuwa nacho. Hebu nenda kwenye gari pale ukachukua kiberiti, nilikiweka tu pale pale kwenye dashboard. Komando mmoja aliongea akamtuma mwenzake. Wakati mwenzake akitaka kuondoka, walisikia mchakato wa hatua za mtu akiwa anakuja eneo hilo. Juma aligeuka kwa kasi kweli kweli, akaruka hewani akitaka kumpiga mtu huyo mateke ya kifua. Yalipanguliwa kwa nguvu mpaka alishindwa kujibalance, alitua chini mzima mzima. Hey, stop, kwa sababu mimi sio mtoto mwenzenu hapa wa kutaka eti kupigana na nyie. Aliongea mtu huyo huku akiwa anaenda kumfungua Kerin. Juma alijinywa alipomuona mtu huyo alipatwa na uoga fulani hivi. Alimjua vizuri kijana huyo hakuwaga mtu wa kawaida linapokuja swala la mapambano. Kuna watoto walitumwa juzi, tumepiga mpaka tumeua. Ila wanakijiji wengi ni waoga sana, hivyo sitataka kumshirikisha mtu yeyote kabisa kwenye kuzipeleka nafsi zenu kaburini. Naomba tu mchukue gari lenu kisha mrudi mwambieni kiongozi wenu kwamba huyu mwanamke hahusiki kwa chochote kile kwenye kifo cha Donald. Na hii hapa ni nafasi yenu ya mwisho kabisa. Kama nitakuja kuona mtu mwingine amekuja kijijini hapa, basi nitamchinja na kichwa chake nitakuja nacho huko kwa Dar es Salaam. Makomando walinyong'onyea, hawakuamini kama walikuwa wamemkuta mtu huyo huko. Alikuwa ni Samson, mtu ambaye anaishi kama mzembe sana, lakini kilikuwa ni kiumbe hatari ambacho kinaogopwa mpaka na makomando. Walitoka hapo mbio kweli kweli mpaka kwenye gari lao. Waliingia na kuondoka kurudi Dar es Salaam wakiwa mikono mitupu. Walichokikuta huko hawakuwa na hamnacho kabisa ya kuendelea kubaki eneo hilo. Huku nyuma Kerin alinuna na alikataa kabisa kuingia ndani kulala. Akamwambia Samson kwamba anatakiwa kumwambia ni nani haswa mpaka watu hatari kama wale wawe wanamuogopa. Mke wangu, mwisho wa wiki tutamaliza kilimo kwa ajili ya kijiji. Nitakusimulia tu mambo tu kwa sasa hivi. Naomba tulale hapa nje, lakini humo hatutaweza kabisa kulala. Kuna harufu kali sana ya petroli. Samsoni alijaribu kujitetea huku akiwa anatandika eneo hilo la nje wapate usingizi. Kerin alikuwa kinuna, basi alikuwa amenuna, la sivyo umpe tu anachotaka, shida ndo ilikuwepo iko hapo kwa mwanamke huyo. Haya basi, hebu njoo ulale hapa, nitakusimulia tu ukiwa umelala. Ukisimama hivyo utachoka bure. Hapo sawa. Kerin alisogea na kulala pembeni ya Samson na jamaa alianza kumsimulia kuwa alikuwa nani haswa mpaka watu wale wakamuogopa na kukimbia. Mimi nilizaliwa na mama mcha Mungu sana.
Na ndio maana jina hili aliniita Samson. Alitoa jina hili kwenye Biblia. Na kweli kabisa nimekuja kuwa Samson mwenye nguvu kweli kweli, ukiachana na unyonge wangu wote ambao mtu anaweza kabisa kuona kwa maumbile ya nje. Mama yangu alijitahidi sana kuweza kunilea nisimjue baba yangu, kwani alikuwa ni mtu mbaya sana. Mapenzi kitu cha ajabu sana. Mama yangu alikuwa ni mcha Mungu, lakini babangu alikuwa ni mtu mbaya na alikuwa akichukua mpaka roho za watu pale inapokuja swala la mali, swala la kupora mali. Jina lake alikuwa anaitwa Hamadi, na alikuwa ni Hamadi kweli. Shughuli yake ilikuwa ni hatari sana. Siku yote ile alikuwa anawaza kufa, na hiyo ndo sababu ambayo mama yangu mimi alikuwa hataki kabisa nikaonana na babangu, akiamini kabisa kwamba anaweza kurithi roho ya kuwa jambazi kama yeye. Maisha yalikuwa mafupi sana kwa mama yangu. Alikufa akiwa na miaka 28 tu, na mimi wakati huo nilikuwa niko na miaka 6. Mjomba wangu alinichukua na kunipeleka shule wakati nikiwa nimefika darasa la 6. Nilianza kumuona mwanaume ambaye niliyefanana naye sana sura akiwa anakuja kwenye kituo cha mabasi cha shule kila siku yani. Siku moja alinifuata na kuniambia kwamba anahitaji kunifundisha namna ya kuweza kujilinda, hivyo nikitoka shule niwe naenda naye tu kufanya mazoezi. Damu nzito kuliko maji. Nilijikuta nakubali bila hata kipingamizi. Alianza kunifundisha taratibu kabisa, na nilikuwa narudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Ilimchukua miaka 10 mbele kuja kuniambia kwamba yeye alikuwa ni babangu. Hapo nilikuwa naanza chuo kikuu pale Dar es Salaam. Sasa nilikuwa natembea tembea sana usiku, vibaka wa mitaa Mlimani City pale mpaka Mwenge walikuwaga ni sehemu ya field yangu kuwavunja tu mifupa. Lakini siku moja waliingia majambazi pale chuo kikuu na walikuwa na silaha. Hiyo siku sitakuja kusahau hata mara moja. Kerin alikuwa ameshalala kwenye kifua cha Samson, basi na yeye aliamua kulala ili kupumzika. Wingu lilikuwa ni jeupe na zikaonekanika nyota pamoja na mwezi. Sauti za miti ikiitikia uelekeo wa upepo mdogo ambao ulikuwa unavuma siku hiyo ulifanya kidogo kuwe na sauti zinazosikika. Mwisho usingizi ulimpitia na yeye alilala. Tuache waliolala tuje Buza kanisani. Ndipo lilipokuwa limekimbilia kundi la vijana ambao walikuwa wanajiona kwamba wamepinda na wanaweza kufanya kitu chochote kile wakati huo. Zuberi akiwa na Bwana Karveti pamoja na Mzee Mwenda Mseke walikuwa wanapanga namna ya kuweza kuwakabili watoto wao. Mpango ulikuwa umeandaliwa na wanaume waliingia kwenye gari na kwenda huko kiliko kikundi hicho. Wakiwa wanatafuta sehemu nzuri ya kuliweka gari lao, walishangaa kukuta kikundi cha vijana wamesimama barabarani na watu walikuwa wameegesha magari yao pembeni, wanapigwa msako wa nguvu kabisa na kuporwa vitu. Jamani, mimi sina kitu mimi jamani, simu yangu jamani, jamani, nimeinunua jana tu simu yangu jamani, simu yangu jamani, jamani. Nimenunua jana simu yangu. Dada alikuwa analalamika sana, ghafla alikatwa sikio na likadondoka chini. Zuberi alishangaa sana, lilikuwa ni tukio la kinyama zaidi kuwahi kuliona linafanyika hadharani. Dada alipiga ukunga wa maumivu makali kweli kweli aliyokuwa anayapata. Vijana hao walicheka kwa furaha kubwa sana na kuvuta bangi hadharani. Oya hebu acha ukuda, weka gari pembeni mse wewe, alafu hebu shuka kabla hilo gari yako hapo hatujaiponda ponda hapa. Dogo bwana aliyekuwa ameshika panga aliongea kauli ambayo ilimtia hasira sana mzee Mwenda Mseke. Alikanyaga mafuta na kwenda mbele, alimzoa dogo huyo na wenzake wote yani. Oya we, kuna mwana kalianzisha. Aise, milio ya risasi ilianza kusikika na walianguka mmoja mmoja. Mzee Mwenda Mseke alikuwa na hasira nyingi sana watoto wao wadogo walikuwa wanataka kuleta kizazi kibaya huko mbele. Akiwa amevaa maski yake aliyokuwa amefunika uso, aliwadondosha kama majani ya miti yaliyokuwa yako tayari yamekauka. Ewi, anatulia watoto wetu, toka toka jamani, anaua watoto. Mama mmoja alijitokeza na kuanza kupiga kelele baada ya kuona vijana hao wanapukutika na mzee huyo alikuwa haoni huruma hata kidogo. Toka, nasema toka. Toka wanangu mimi jamani, wanangu jamani. Mwenda Mseke alirudi kwenye gari na kuwasha gari, wakaondoka kurudi nyumbani. Eneo ambalo vijana hao walikufa lilikuwa linatisha mno. Picha zilizokuwa zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walianza kuzikataa kabisa na kusema zilikuwa zimebuniwa. Polisi pamoja na jeshi la wananchi lilikuwa lilivyofika hapo halikuamini kabisa kama atatokea mtu na bunduki yake kisha ataangusha watu wengi namna hiyo. Hapa sasa kilichobaki ni kwenda nyumbani kwa huyu hapa tapeli, yeye pia anatakiwa kufa leo. Zuberi, hii hapa ni kazi yako. Sawa kabisa. Barnabasi Saigoni Mukwali alikuwa ameshakuwa tajiri mkubwa kwa sasa. Pesa alizopata kwenye kazi yake ya kutapeli watu ilimpa faida kubwa sana. Aliishi zake Mbezi Luis kule kwenye jumba la ghorofa moja la kifahari sana. Kwa sasa hivi alikuwa ameacha kabisa kufanya kazi hiyo hatari na alikuwa amejikita kwenye biashara zake tu. Kwa sasa usiku huo akiwa amelala ndani ya jumba lake hilo akiwa na familia yake tu, aliingia Calvert Lewin na kupulizia dawa ya usingizi mzito. Alimbeba na kuondoka naye. Familia iliamka asubuhi na haikumuona wapi alipokuwepo. Waliwahi kituo cha polisi na kwenda kutoa taarifa za kupotea kwa mtu huyo. Bwana Mukwali alikuja kugundua kuwa watu hao walikuwa wako serious baada ya kukatwa mguu mmoja alipokuwa amegoma kutaja password yake ya benki. Alipotishiwa kukatwa shingo ndipo alipotaja, na wao walichukua 90% ya pesa walizokuwa wamekuta kwenye akaunti ya mtu huyo. Huyo hapa walimwachia kwa sababu mbili. Kwanza, alikuwa ameacha kutapeli watu. Pili, alikuwa na kituo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kila mwisho wa mwezi alitoa kiasi kadhaa hivi na kuwapa watu wenye uhitaji wa vitu vidogo vidogo tu, hata vyakula muda mwingine aligawa kabisa. Mtu wa pili alikuwa ni mfanyabiashara maarufu sana Bwana Labini Singh. Huyu hapa alikuwa hajaacha utapeli na alikuwa anatapeli mpaka watu wenye matatizo na migogoro kwenye mirathi yao. Akiwa yupo kwenye gorofa lake mitaa Kariakoo, alichapwa risasi ya kichwa na Zuberi. Alifia hapo hapo kwenye meza yake tu ya utapeli. Alikuwa ni mtu maarufu, watu wengi wakimuona kama vile Muislamu safi, kumbe alikuwa ni mwizi mkubwa. Zuberi sasa alimaliza kazi na kibali cha kuishi chini ya yule Mwingereza Calvert Lewin kiliishia hapo, na sasa aliamua kurejea kwao. Alimwacha Zuberi mikononi mwa mzee Mwenda Mseke akiwa ni kama sniper hatari zaidi kwa ukanda huu wa kwetu. Maisha yalienda mbele na Zuberi alikuwa anafanya kazi za hatari, lakini kazi zote zilikuwa zinakamilika vizuri sana. Pesa kwake ilikuwa ni kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha yake. Kuizamisha risasi kwenye kichwa cha binadamu mwenzake ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Na huyo ndio Zuberi, mtaalam na mwamba ambaye akikuweka kwenye tageti yake, hata kama ukiwa na kasi kiasi gani, akikulenga amekulenga kwa kweli. Akiwa yupo kwenye kaburi la mama yake, walifika watu waliokuwa wametumwa na waziri mkuu kuja kumkamata. Hakuna hata mmoja aliyemsogelea, ila walikuwa wamemweka chini ya ulinzi. Nendeni mkamwambia kwamba nakuja mwenyewe, haina haja hata kulikamata. Zuberi alinyuka pale alipokuwa amepiga magoti na kuondoka. Alipanda gari lake na kuondoka. Watu hao walimpa taarifa waziri mkuu kuwa jamaa yupo njiani anakuja nyumbani kwake. Alifurahi sana kusikia hicho kitu. Tukirudi kwa mzee Mwenda Mseke akiwa yupo kwenye kiti chake cha kusukuma, aliingia ndani na kwenda moja kwa moja kumuona Dr. Mwende ambaye alikuwa amelala kitandani. Daktari ambaye alikuwa amekuja naye alimchomoa vifaa vyake na kuanza kumtibia. Wakati huo mzee Mwenda Mseke pamoja na Dr. Mwende walikuwa wanaongea ili kuweza kupunguza maumivu ya risasi ambayo ilikuwa inatolewa kiunoni mwa daktari huyo. Mzee, hivi unadhani kwamba tutaweza kweli kumzuia kweli huyu mtu asifanye kile alichokidhamiria? Aliuliza Dr. Mwende huku akiwa anauma meno kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata kwenye kidonda. Tunaweza, hasa kwa sasa wakati ambao yupo kitandani. Tunapiga maombi afe moja kwa moja yani. Maana anaweza kabisa kuingiza nchi kwenye majanga makubwa sana. Okay, basi sawa. Hebu naomba unichome sindano ya usingizi wakimaliza, nina hali mbaya sana hapa. Aliongea Dr. Mwende huku akiwa amejigeuza. Daktari alitikisa kichwa kuashiria amekubali. Dr. Mwende alikuwa yuko busy kuongea na mzee Mwenda Mseke mpaka pale ambapo daktari alipomchoma sindano hiyo. Daktari Mwende alilala usingizi hapo hapo. Mzee Mwenda Mseke alijua kabisa ameshasababisha kifo. Alienda zake akiwa na amani kabisa ya moyo. Masai hakujua chochote kinachoendelea baada ya hapo. Alikaa pembeni ya kitanda cha bosi wake kusubiri amke ajue nini kitakachofuata baada ya kupona. Bwana wewe, utapona kweli lakini? Basi mzee Mwenda Mseke na daktari wake alienda na kufika nyumbani. Walipata bia mbili tatu ili kushusha presha ambayo ilikuwa ina ukimbiza sana moyo wa bosi. Unaweka kwamba hata kama amekufa? Akauliza mzee Mwenda Mseke huku akiwa anaachia tabasamu pana kweli kweli ambalo lilionyesha hakutarajia jibu tofauti na ndio. Asizani kwa sababu sijamchoma sindano ya sumu, nimemchoma sindano ya kupunguza maumivu tu na kukausha kidonda. What? Mzee Mwenda Mseke alijikuta anapaliwa, alikohoa mpaka kamasi zilimtoka. Ya, yote ambayo ulikuwa unaniambia Dr. Mwende alikuwa anayapata moja kwa moja. Ulizani kwamba naanzaje mimi kumuua mtu ambaye kashajua kila kitu? Hey, alijuaje? Nakuuliza alijuaje? Security come come come. Ah, Kelele sio nzuri, alafu unajisahau sana kwamba umeua vijana wa Ladislaus. Mimi nimwambia mke wangu iwapo kama sitarudi nyumbani basi atume tu video yangu ambayo nilikuwa naelezea usaliti wako. What? Yeah. Nilipoona unamsaliti mtoto ambaye uliyemlea mwenyewe nikasema kwamba mi nani mpaka usinisaliti. Nikaona ni bora tu nijiweke tu ulinzi wangu tu mwenyewe. Kwa hiyo hapa usiniguse. Subiri tu mtoto wako atakuja tu hapa, mtajua wenyewe mtaongea lugha gani. Daktari huyo alinyanyuka na kwenda zake. Mzee Mwenda Mseke alibaki akiwa amepigwa bumbuazi. Anamjua Masai namna jinsi kilivyo kiumbe hatari iwapo kama atapewa kazi ya kuweza kumaliza. Aliwaza lakini alikosa jibu. Moto aliwasha mwenyewe na alitakiwa kuweza kuuzima, lakini tatizo alikuwa ni Masai, yule ni mtu na nusu. Nyumbani kwa Dr. Mwende walikuja rafiki zake na kuendelea tu kumpatia matibabu ya ziada. Walipomaliza waliweka kikao cha kujadili mtu huyo akatibiwe wapi ambako anaweza kupata matibabu ya haraka ambayo yatamfanya aweze kuja kusimama tena. Mimi naona kabisa kwamba tungempeleka Tunisia. Kuna hospitali nzuri sana ya mifupa na gharama zao tunaweza kabisa kumudu. Aliongea mmoja kati ya watu ambao walikuwa hapo kwenye kikao hicho cha watu sita. But we all know that Morocco kuna Raja Hospital ambayo ni hospitali bora kabisa kuliko zote hapa Afrika linapokuja swala la matibabu ya mifupa. Yes, Raja, that one is number 1 na dunia yote inajua sasa hivi. Pia Afrika kuna hospitali kubwa kama Raja. Basi kwa kuwa hatuna muda, hebu tufanye tu mpango wa tiketi ipatikane alafu kesho alfajiri aweze kabisa kuelekea huko kabla hali yake haijawa mbaya zaidi. Sawa sawa. Kikao kiliishia hapo na Dr. Mwende alipozinduka kutoka kwenye usingizi wake aliambiwa maamuzi ambayo yalikuwa yamefanyika na jopo la madaktari wenzake wote. Alishukuru sana na kuwaomba waendelee kuwa na moyo huo huo. La mwisho, naombeni msiache kabisa kuwasaidia Watanzania. Mnajua fika kabisa kwamba tunatakiwa kupambana muda wote kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kusimama. Tamaa za watu wachache zisizamishe nchi yetu. Usijali, tuko pamoja kwenye hilo. Najua kabisa kwamba kuna watu wengi wanapambana kama sisi, ila kwa kuwa hatujui kama kweli wapo, basi tutapambana wenyewe. Uchunguzi unakaribia. Umebaki mwaka mmoja. Tunaomba kabisa muwe makini kabisa kwenye kuvikagua mpaka vyama vya siasa. Na wasiwasi anaweza kujipenyeza mpaka kwenye siasa na atapandikiza watu wake tu wengine huko. Hilo pia nimelihisi hasa kwenye chama tawala. Pesa alizonazo zinaweza kabisa kuwa na nguvu kubwa sana, kama unavyojua kwamba watu wengi wanapenda pesa wakati wa kampeni. Sawa sawa. Niwatakie siku njema, tutakutana uwanjani asubuhi. Sawa, Mungu azidi kukupa nguvu tu kapteni wetu. Amen, amen. Waliondoka kwenda kuendelea na mambo yao, na ilipofika saa 9 usiku wote tayari walikuwa wameshafika nyumbani kwa Dr. Mwende kwa ajili ya kumsindikiza uwanja wa ndege. Walimbeba kwenye gari lake safari mpaka uwanja wa ndege. Ndege ya alfajiri iliondoka na Dr. Mwende kwenda naye nchini Morocco kwa ajili ya kuendelea matibabu zaidi ndani ya Raja Hospital. Kiuno chake kilikuwa kipo kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza uwezo wa kuja kusimama siku za mbele, hivyo alihitaji sana matibabu ya zaidi. Masai alikuwa yuko pembeni ya kitanda cha bosi wake muda wote. Huyu hapa alikuwa ni mwaminifu kama mbwa. Siku zote maisha yake alimsikiliza sana bosi wake Dr. Mwende. Walikuwa na historia kubwa sana ya maisha yao. Waliwasili jijini Casablanca na walipokelewa na Watanzania wawili walikuwa wakiishi ndani ya jiji hilo. Walimuingiza ndani ya gari na safari ya kwenda kwenye hospitali maarufu ya mifupa barani Afrika ilianza. Walifika na akapokelewa haraka sana na manesi na kuwaishwa kwenye chumba cha wagonjwa. Mlango ulifungwa na pale nje walibaki Masai na watu waliokuwa wamewapokea. Matibabu yakaendelea ndani ya chumba hicho. Tuje Harare nchini Zimbabwe. Gari lilitembea mwendo taratibu kabisa kuingia kwenye kambi ya Bwana Magodoro. Geti la pili lilifunguliwa na gari hiyo iliingia ndani zaidi. Walinzi walikuwa ni wengi sana kiasi kwamba Dr. Wakumbukwe na Elia walianza kuingiwa na hofu kama wanaweza wakatoka ndani ya himaya hiyo wakiwa wako salama. Ndani ya kichwa cha Elia alikuwa anawaza ramani ya jengo hilo. Alikuwa anawaza kumpata tu mtoto wa kike kisha akimbie naye. Walipeleka gari mpaka lilipokuwa eneo la lango kuu la kuingia ndani. Alisimamisha gari kisha walishuka kwenye hilo gari. Don't run. Maandishi makubwa kwenye lango hilo yalikuwa mazingira chakavu sana.
Harufu kali ya bangi na mikojo ya walevi ilikuwa inapatikana eneo hilo. Watu wanaoishi ndani hapo walikuwa wanavaa nguo chakavu kweli, waliishi kama waasi. Bwana Magodoro alitoka ndani akiwa anajiamini sana. Alizungukwa na watu wanne wenye bunduki za vita kabisa. Alikuwa anavuta sigara kubwa, moshi mzito ulikuwa unachafua hewa la eneo hilo. Alipofika hapo, aliwatizama watu wao kisha akacheka kwa dharau sana. Aliwasogelea na kuwazunguka kama mara mbili hivi. Alimpiga kofi dogo Elia ambaye alikuwa amesimama tu kwa ukakamavu mkubwa sana. Serikali inanitafuta. Eti imetawanya watu jiji lote ili kwa ajili ya kuweza kukamata silaha zangu zisiingie. Karibuni sana wanajeshi wangu. Bosi wenu aliniambia wapo kama mtafika hapa basi mtakuwa ni wa kwangu, kwa hiyo swala la kurudi Kongo mlisahau kabisa. Karibuni sana Harare. Magodoro alivuta bangi la kutosha, Kisha ule moshi akaenda kumpulizia usoni Elia. Alienda akaendelea kujikaza tu. Walikaribishwa ndani palipokuwa pamechangamka sana. Watoto wa kike wazuri walikuwa ni wengi. Kama unavyojua kwamba watu wa namna hii waga wanavyokuwa wanapenda sana starehe ya ngono. Kwa kuwa waliongozana na bosi wa eneo hilo, walikuwa wanashikwa shikwa tu na warembo tofauti tofauti. Hawakuwa na habari nao. Walikuwa bize kushangaa wingi wa watu ndani ya nyumba hiyo. Vijana wote waliokuwa ndani ya nyumba hiyo walionekanika kuwa watu waliojikatia tamaa kabisa ya maisha. Mionekano yao ilikuwa ni ya kutisha na muda wote bunduki ilikuwa iko shingoni mwao. Tayari hofu ya kufia ndani ya jumba hilo ilianza kutanda ndani ya moyo wa Elia. Alikuwa hatari kwenye mapigano ya mkono mkavu, lakini sauti za risasi zilikuwa zinamchanganya mno. Alikuwa akisikia tu basi mpaka tumbo lilikuwa linaanza kumuuma. Walienda kupewa chumba chao. Ndani kulikuwa na warembo wawili waliokuwa wamevalia vichupi tu huku matiti yakiwa yako wazi. Walipoona Elia na Dr. Wakumbukwe walitabasamu tu kwa kujua hao ndio watu waliokuwa wameandaliwa. Hiki ndio chumba chenu. Silaha zipo za kutosha, kwa hiyo mkisikia tu filimbi ya hatari mnaamka haraka sana kwenda kwenye mapambano. Serikali kila wiki waga wanaleta wanajeshi kuja kupambana na sisi hapa. Wanatamani sana kuweza kuipokonya hili eneo lakini wameshindwa. Na watu kibao ambao nawalisha na nawapa malalo safi kabisa, hivyo wapo tayari kunipigania tu mpaka kufa kwao. Karibuni sana. Karibuni sana sana. Kauli hii hapa ilizidi kuwalegeza na kuwakata maini Dr. Wakumbukwe pamoja na Elia. Waliamini kwamba walikuja pupa pupa kweli yani. Walipoingia ndani ya chumba hicho waliwatimua kwanza wale wakina dada, walihitaji kutuliza vichwa ili kuchanga changa tu mawazo yao kwanza. Nadhani kwamba tutoroke tu na hata kwa kushtukiza, kisha tuje kurudi siku nyingine. Aliongea Dr. Wakumbukwe huku mwili wake ukiwa unavuja jasho la maana. Alikuwa amepewa surprise ya kutosha. Elia alijinamia chini akiwaza ile sura ya Bwana Magodoro igundue wao walikuja hapo kumchukua mtoto wa rais na kutoroka naye, sijui itakuwaje. But brother, let's try. Pengine tunaweza kabisa kufanya kitu na kikafanikiwa. No, hao watu ni wengi sana na wengi wao hapa hawaelewi chochote kile kuhusu lugha unayoongea. Jamaa akisema kwamba shambulia, basi mnakula chuma mnaenda mbinguni kwa baba. Bado nafasi ipo. Wewe si una uwezo mkubwa sana, kwa nini sasa usijiamini? Sasa fikiria, mpaka mimi mwenye uwezo mkubwa hapa nakwambia kwamba hii hapa ngoma ngumu, uone kwamba ni hatari tupo hapa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nadhani dawa ni kujaribu kutoroka tu, hakuna kingine, la sivyo wote tutafia ndani ya hii nyumba ya dhambi. Ghafla nje palisikika hatua za mtu ambaye alionekanika wazi alikuwa hapo akiwasikiliza. Walitoka kwa kasi kwenda kumtazama kwa mbali alikuwa anaishia. Mara alikwenda chini baada ya kupigwa risasi ya kichwa wakati akiwa anakimbia kwa kasi. Walishangaa sana, kwa nini kapigwa risasi? Anajua mtashangaa, lakini kiukweli kwamba humu ndani haruhusiwi kabisa mtu kukimbia. Ukikimbia tu mtu yoyote anakupasua kichwa. Sauti ya mwanamke tena aliongea kwa lugha ya Kiswahili iliwashtua sana Dr. Wakumbukwe pamoja na Elia. Walipogeuka nyuma walikutana mrembo mmoja kavaa dumba imechanika chanika tu na kishati fulani kifupi kilichokuwa kimefunika tu matiti yake, tumbo lote lilikuwa liko wazi, hata dumba yake tu ya jinsi haikuwa na kifungo, hivyo chupi yake ilikuwa inaonekanika. Chini alikuwa amevaa buti kubwa na mkononi alikuwa na bastola. Walistaajabu ya Musa, sasa wanayaona ya Firauni. Au sio bwana? Basi tutoke hapo twende upande mwingine kabisa.
wa simulizi yetu. Kwa nini nilikutuma kwenda kumuua yule mtu gerezani lakini haukufanya hivyo? Mmemwacha anaendelea kabisa kupumua? Waziri mkuu aliuliza swali hilo kwa Zuberi baada ya kijana huyo kuwasili. Zuberi alikaa chini na kutoa simu yake. Alimkabidhi simu hiyo mzee huyo na alipotazama hakuelewa chochote kile. Arudisha simu yake kwa kijana huyo. Mbona unaonyesha vitu ambavyo hata sivielewi? Hicho nilichokuonyesha hapo ni mfumo wa ulinzi wa kibenki. Kwa Tanzania hivi sasa upo chini ya mikono ya Ladislaus. Anahitaji mwezi mmoja tu kuendesha, baada ya hapo unakuwa kwake moja kwa moja. Hasa kwa nini hujamuua? Kwa sababu nahitaji mfumo ubakie kwa serikali. Kivipi yani? Kipindi hiki ambacho ule mtu amelala, ule mfumo utabaki kuwa hewani. Hivyo wataalamu watakuwa na muda zaidi wa kuweza kujipanga namna gani wataweza kurudisha mfumo kwenye mikono yao siku ya kugombania umiliki. Unanichanganya. Siku ya kugombania umiliki ipi tena? Password. Kwa sasa hivi anayo Ladislaus peke yake. Hivyo kama atakufa leo au kesho, basi mfumo utabaki kuwa hewani miaka yote. Serikali itakuwa haina uwezo wa kuchukua pesa zilizopo kwenye mfumo na kuzitumia pale benki inapokuwa haizungushi pesa. Kwa hiyo siku ya kugombania mfumo ni lini? Siku ya kugombania mfumo ni siku ambayo Ladislaus ataamka na kuwa mzima tena. Wakati ambao yeye ataingiza tena password ili kumiliki mfumo moja kwa moja, ndipo atakapoweza kuupoteza mazima, kwani atakapoingiza password mfumo utaanza upya kabisa na utakuwa hauna mwenyewe. Wakati ambao wanadhani kwamba watakuwa wanachukua mazima, kumbe watakuwa wanarudisha mikononi mwa serikali. Hebu acha kuongea maneno yako ya kipuzi hapa. Hebu niambie, kwa nini umeblock njia yangu kumtia mikononi yule mshenzi? Unataka nikupe jibu mimi tena au? Ndio, niambie kwa nini umemrudisha Ladislaus mikononi mwa watu wale, watu wake tu, wakati mimi nilitaka kabisa awe chini yangu mimi. Kwanza nikuombe usirudie kuwa na mawazo finyu na tamaa. Sawa? Ukijitahidi kuzuia mambo hayo mawili na kuahidi kabisa utakuwa mtu mzuri sana. Wafanyakazi wako tu umeshindwa kabisa kuwaweka chini yako, utaweza kumweka chini mtu kama yule? Hey, hebu naomba usisahau kwamba unaongea na waziri mkuu wa nchi hapa. Eh? Ukinisikiliza mimi kidogo tu utajitahidi kudumu muda mrefu kabisa kwenye kiti chako. Hata rais atakapokuwa anateua jina la mtu anayempendekeza kuwa waziri mkuu wake, nadhani kwamba jina lako litakuwepo pia. Ila kama utafanya hivyo, basi tambua kabisa utapotea na hautorudi tena kuwa waziri mkuu, na pengine utakuwa umepiga teke kapu la hela. Okay, niambie sana kusikiliza. Kuna mtu anaitwa Jason. Nahitaji umtafute huyo. Anaweza kukupa njia nzuri ya kupita. Na unatakiwa kuwahi kabla rais hajakutangulia. Iwapo rais atatangulia yeye kwenda, basi tambua kabisa mabaya yako yote yatakuwa yamewekwa wazi kabisa, na kichwa chako kitakuwa moja kati ya vichwa vya mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo kabisa kukatwa na Jason atakapokuwa anasafisha hii nchi. Kuna mchanganyo. Jason ndo nani? Huyo hapo ni mwanajeshi wa Urusi, lakini ni raia wa Tanzania. Yupo hapa kwa ajili ya kupambana na huyo mtu anaitwa Omba Omba. Sasa imagine agundue kwamba na wewe upo upande wa huyo mtu. Mbona utakuwa umepatikana? Yaani mimi waziri mkuu niende nikampigie magoti mtu baki? Hivi una akili hata kidogo kabisa kichwani mwako wewe? Inawezekana zipo. Ila niliyemwambia sidhani kama ana akili kichwani mwake. Oh, sawa. Nisikilize sasa. Nataka utoke hapa mlangoni na naanza na huyo Omba Omba, kisha nakuja kwako, alafu baada ya hapo nchi itakuwa mikononi mwangu, ukae pembeni uone. Sawa, ila niamini mimi kwamba utajua hujui. Walinzi, hebu toeni takataka hapa, sitaki tena kuiona. Walinzi walimkamata kwa nguvu na kumtoa ndani ya nyumba hiyo. Gari lake lilisukumwa mpaka nje. Zuberi alitazama hiyo nyumba kisha alipanda gari lake na kuondoka. Nyuma yake waziri mkuu alinyanyua simu na kuwapigia kundi moja hivi. Aliamini sana kila alipokuwa anawapa kazi ilikuwa inafanyika, na aliambiwa wahakikishe mpaka asubuhi nafika kijana huyo awe amekufa. Swali ni kwamba je, watafanikiwa? Kwa kutulia, bado tunaendelea na sehemu ya 6 tujue kwamba watafanikiwa kweli au wanatonga maji kwenye kinu. Tunaendelea na simulizi yetu. Kundi hilo lilitawanyika Dar es Salaam yote kumtafuta Zuberi bila mafanikio yoyote. Walisambaza vijana wengi mno kila kona, lakini haikuwa vile walivyokuwa nadhania. Taarifa walikuja kuzipata baadaye kuwa Zuberi anaishi Ikulu baada ya ile siku kukimbilia huko. Walimwambia rais na mara moja alimpigia simu bosi wake huyo na kumwomba kwamba wakutane Hali ya usalama wa rais kuelekea mwaka mmoja kabla ya uchaguzi ilikuwa sio nzuri. Kwa sasa ana miezi miwili hajatoka ndani ya Ikulu. Familia yake aliificha kwenye moja kati ya mikoa yake. Wanasiasa wengi walipania kuweza kufanya makubwa kwenye mchakato wa kupata mtu atakayewania kiti hicho kupitia chama hicho. Kama unahitaji kuongea na mimi, nadhani kabisa unajua fika kwamba kuwa unatakiwa kuja Ikulu ofisini kwangu. Muda wote nipo kwa ajili yenu. Aliongea rais kwa kujiamini sana. Waziri mkuu alikuwa anataka hilo jambo likaongeleke nje ya kuta hizo, aliona ni kama vile sio sehemu salama. Unaweza kutoka kwa siri tu na tukafanya kikao tu kwa uhuru mkubwa. Nina hoteli yangu tu moja hivi ina utulivu mkubwa sana, ipo Mbweni pale, nadhani kwamba itatufaa. No, kwa hapa Tanzania sidhani kama nipo tayari kutoka ndani. Nitatoka tu kipindi ambacho nitakuwa najiamini kuwa hali yangu ipo salama. Wewe ndio kiongozi mkuu wa nchi, unaogopa vipi ndani ya nchi yako? Una majeshi, una kila kitu, mbona mwoga sasa? Nimemaliza. Rais alikata simu na waziri mkuu alianza kucheka. Alikuwa ni kiongozi pekee ambaye anajiamini na kutembea popote anapotaka. Wengine wote walikuwa waliwindana tu kwa sababu ya kiti cha urais. Alijiandaa na kutoka na msafara wake tu kwenda Ikulu. Alifika na kuingia mpaka kwenye ofisi ya rais. Alimkuta kweli akiwa kwenye kiti hicho. Baba mwenye nyumba, yaani unaogopa kutoka nje vipi sisi watoto wako? Aliuliza waziri mkuu, ikiwa ni kauli ya kejeli kabisa kwa bosi wake alionekanika kuhofia uhai wake kuliko kitu chochote kile. Okay, umeona pale? Ile pale ni saa, unatakiwa kuongea na mimi dakika 3 tu. Sekunde 30 ushazitumia tayari kwenye tambo. Nadhani kabisa kwamba dakika 2 zilizobaki utazitumia kusema kilichokuleta hapa. Okay, nataka kuuliza, kuna kijana hapa anaitwa Zuberi. Nasikia kwamba alikuja hapa kwako. Ndio alikuja. Na nimekaa naye siku kama 3 hivi, ni kijana muelewa sana. Na ana maono ya mbali. Yaani kama kwenye mawaziri wangu 30 ningelikuwa na watu watano tu kama yeye, basi nchi isingefika hapa tulipo. Oh, ni vizuri sana. Kitu gani ambacho kikakwambia ambacho kimekufanya ukamsifia namna hiyo? Hautaki kujua, lakini nakwambia tu kwa mara ya kwanza kabisa kwamba hakutakuwa na mgombea mwingine kwenye chama changu zaidi yangu mimi. Zuberi amewasha mshumaa ambao ulizimika, na siku si nyingi nitarudi kwenye mikutano ya kisiasa na nitafanya hadharani kabisa bila kumwogopa mtu yote yule. Wow! Waziri mkuu muda ule uliisha, alitolewa huku akiwa anapiga makofi. Yote ilikuwa ni dhihaka tu kwa bosi wake. Kwa mara ya kwanza Bwana Panu alikumbwa na alijikuta akiogopa sana kuhusu Zuberi. Alitamani muda urudi nyuma ili ajue namna gani alitakiwa kula na kipofu. Mtafuteni Zuberi, mkimpata mleteni kwangu akiwa mzima. Akileta ubishi nileteni kichwa chake tu hapa. Ali Panu ambaye ndiye alikuwa waziri mkuu, sauti yake iliunguruma kwenye simu yake akiwa anamwagiza kijana wake. Zuberi tayari hayupo Tanzania. Alfajiri leo aliondoka kwenda nchini Zimbabwe, na yule mtu wetu aliyeko Zimbabwe anadai kwamba alishuka njiani, hivyo hawajui hata yuko wapi mpaka sasa hivi. Mtafuteni. Pesa sina hapa. Nasema mtafuteni, astahili kubaki kuendelea kupumua tu kinyago huyo. Alifoka sana kisha alikata simu. Alikuwa na hasira na huyo mtu mpaka dereva wake aliogopa. Kiukweli alikuwa amejikoroga kwa kweli haswa. Tukitoka hapo twende tucheke hali ya Ladislaus ilikuwa inazidi kuimarika na mpaka sasa alikuwa ameshaamka na kilichobaki ilikuwa ni kupona tu majeraha yake. Alipewa kioo na kujitazama kwenye kioo tu. Kwa hakika alikuwa yupo kwenye hali mbaya. Alitamani kucheka lakini taa zake zilikuwa bado hazijapona kabisa. Aliomba simu yake na kuanza kuchat na msaidizi wake. Kwa nini hamjamuua Amari mpaka leo? Hamuoni kabisa kwamba alichukua roho za watu wengi kisa hasira zake tu za utoto? Alituma message kwa msaidizi wake na jamaa alikaa kumjibu. Amari hatuwezi kumuua kwa sasa. Kazi zote tunategemea watu kutoka kwake. Tuna uhaba wa vijana, kuna mpuzi mmoja hivi aliua watu wetu kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo hatuna watu kabisa. Mwite Mwenda Mseke aje hapa haraka sana. Mwambie kwamba leo nataka kuongea naye mwenyewe. Sawa bosi. Haraka sana waya ulivutwa mpaka kwa Mwenda Mseke. Alipoambiwa anaitwa kwenda kuonana na Ladislaus, aliona kama vile ana bahati, kwani ni watu wachache tu ndo ambao wanajua mtu huyo ni nani haswa. Aliingia kwenye gari na safari ya kwenda aliko Ladislaus ilianza. Akiwa njiani alikuwa anawaza mambo mengi sana. Hakujua kabisa kama nini kinaenda kujiri. Gari lilifika na wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Aliingia mpaka ndani kabisa na kukuta Ladislaus akiwa amelala kwenye sofa. Alionyeshwa sehemu ya kukaa, alisogezewa na kiti chake kabisa cha matairi.
Akiwa anasubiria maswali, alikabidhiwa simu na aliambiwa kabisa anatakiwa kutumia simu hiyo kuongea na bosi huyo. Hakutakiwa kabisa kufungua mdomo hata mara moja. Watakayoongea itabaki kwa siri yao. Kuanzia kesho nataka uanze kunyanyuka na kutembea. Muda wako wa kukaa kwenye kiti umeisha. Sawa bosi, nashukuru sana. Kumbe bwana mzee Mwenda Mseke hakuwa mgonjwa, ila ilikuwa ni amri kutoka kwa Mr. Ladislaus. Kuanzia siku inayofuata alitakiwa kusimama na kutembea. Moyoni alifurahi sana. Miezi 5 alikuwa yuko juu ya kiti kabisa akiishi kama mtu ambaye alikuwa ameparalaizi, kumbe alikuwa ni mzima. Muda mrefu umekuwa ukifanya kazi na mimi kutokana na kumshikilia mtoto wako. Sasa kesho pia atatoka nchini Uingereza kurudi Tanzania. Nitashukuru sana bosi, asante sana. Ila sasa nataka ufanye kazi zote ambazo nilitakiwa kuzifanya mimi kipindi hiki. Sijakuelewa? Utanielewa tu. Kuanzia sasa hivi nataka wewe ndio uwe Ladislaus. Kazi zote utafanya wewe. Kesho utatoka nje na kujitangaza mbele ya vyombo vya habari kwamba wewe ndio mtu ambaye ulitakiwa kulibia taifa. Utahukumiwa kwenda jela, lakini waziri mkuu atafanya kitu arudi uraiani. Kwa hiyo baada ya hapo nitaishi kwa kujificha ficha au nitaenda jela tena? Hutaenda jela wala utajificha ficha. Utavaa sura bandia na ya mtu mmoja hivi ambaye mimi namshikilia. Hivyo itafanyika akili kubwa sana kuweza kumpeleka mtu huyo gerezani na wewe utarudi uraiani. Mchezo mgumu huo. Nahisi kabisa nahitaji wiki ya kujipanga. Wiki ni siku nyingi sana. Hatujui kesi yako itaendeshwa siku ngapi. Hivyo nakupa siku 2 tu. Na baada ya hapo nitakaa mbele ya kamera kuona unatimiza hicho kitu. Ukimaliza hicho kitu cha kwanza kabisa nitakukabidhi mtoto na nitakukabidhi umiliki 100% wa kampuni yangu. Sawa, nitajaribu. Sawa, uwe na kazi njema. Hapo hapo alinyanyuka na kukanyaga kwa miguu yake. Alikunja kiti hicho na kukibeba mwenyewe. Walinzi wake walishtuka sana na kumshangaa bosi wake. Alikuwa anaenda kwenye gari, dereva wake hakuamini kabisa kama wewe ni bosi wake. Sogea huko, gari nitaendesha mimi. Mwenda Mseke alimwambia dereva wake na kupanda ndani ya gari. Walikuwa ni kama wamepigwa na bumbuazi hivi. Kumbe ulikuwa mzima, sasa mbona umetusumbua tu kukubeba tu siku zote hizo? Alikuwa ni dereva na kumfanya mlinzi kucheka. Mzee Mwenda Mseke alikuwa ni mzima na gari aliendesha vizuri kabisa. Ya niko poa na naomba haya maneno yaishie hapa hapa. Sawa bosi. Walifika nyumbani na moja kwa moja walipitiliza chumbani kwake. Alimkuta dada mmoja hivi mrembo, na huyo ndo mtu ambaye alikuwa amekuja kumweka sura bandia. Sura hiyo alitakiwa kuitumia ndani ya mwezi mmoja tu. Hivyo alitakiwa kufanya vitu haraka haraka tu punde tu atakapokuwa amekamilika. Dada huyo alitumia zaidi ya masaa 6 kumtengeneza mzee Mwenda Mseke. Hata alipokuja kujitazama alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Alikaa vizuri na kujishika, ilikuwa ni kama ngozi kamili kabisa. Kwa hakika sayansi imefika mbali sana. Yaani kwenye uchawi ndo hapa. Hata rangi ipo sawa kabisa. Hey doctor, naweza kabisa kunawa uso na isifutike? Ndio, unaweza kabisa. Yaani hapo mpaka jasho litakuwa linatoka kabisa. Hiyo layer ni nyepesi sana. Kwa magereza Tanzania hana kipimo cha sura, hivyo hauwezi kabisa kushtukiwa. Hapo utafanya kila kitu na maisha yataenda kama kawaida. Asante sana mwanangu. Siku ilipita na baada ya siku 2 polisi waligundua kwamba yule ombaomba wa pale daraja la SALENDA alikuwa amerudi tena. Haraka sana walianza kumuinda mitaa yote ya Posta. Usiku sana walimkuta kule feri wakati akiwa anajitahidi kuwakimbia askari polisi. Siku iliyofuata kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam alitangaza kukamatwa kwa ombaomba halisi kabisa na sio yule Ladislaus ambaye alijitokeza hapo mwanzo. Magazeti yalimwandika kama adui ya taifa. Alitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kesi yake ilikuwa ni maarufu kiasi kwamba ilifika level ya kufuatiliwa na kila alipokuwa anapelekwa mahakamani hapo. Wiki 3 zilikatika na alikuwa anapelekwa mahakamani kwa mara ya mwisho siku hiyo. Alipoenda mahakamani alikiri kosa na kuomba mahakama hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imuonee huruma, kwani alikuwa na familia na watoto wanaomtegemea. Mtuhumiwa, kwa kuwa umekubali kosa, basi nitaenda kusoma adhabu kutokana na sheria ya uhujumu uchumi wa mwaka 2019. Ndugu la ghafla hakimu alipatwa na kizunguzungu na kudondoka chini. Mzee Mwenda Mseke hakuamini macho yake. Watu wa huduma ya kwanza walikuja na kumsaidia hakimu, lakini hata alipokuwa amekaa sawa alirudi na kuahirisha kesi hiyo mpaka baada ya wiki 2 mbele.
Mzee Mwenda Mseke alishangaa sana, imekuwaje wahairishe kesi kwenye hatua ya mwisho kama hiyo? Alimtazama mwanae ambaye alikuwa amefika mahakamani hapo akiwa na mlinzi mmoja wa Ladislaus. Akarudishwa kwenye karandinga na safari ya kurudi mahabusu tena ilianza. Aliishi kwa mawazo sana kuhofia sura ile kutoka. Wiki ilikata na baada ya siku tatu majira ya usiku alianza kuhisi sura inabanduka na kujitoa kwenye ngozi yake. Alinyanyuka na kukaa. Alijishika tu usoni akashangaa kwamba anaondoka nayo na mwisho ilitoka yote kabisa. Alikaa na kuomba sana kusikuche, maana kama kutakucha na akakutwa ana sura ya mtu mwingine, nadhani kwamba ataenda kujibu mambo mengi sana huko. Kwa hakika mwisho wa ubaya ni ubaya. Maji yalikuwa ameshamfika shingoni mzee Mwenda Mseke. Alikubali kubeba gunia la misumari. Sasa muda si mrefu ataenda kuonja mbivu na mbichi za kukubali kazi hiyo. Zuberi aliwasili ndani ya jiji la Harare, na kwa kuwa rais wa Tanzania na Zimbabwe alikuwa ni marafiki, ilikuwa ni kazi nyepesi sana kwa Zuberi kufika mpaka nyumbani alipo Jason. Alimkuta Afande Jedi akiwa amekaa tu na mtaalamu nje ya bustani ya maua majira ya usiku. Walijuana vizuri sana kwa kuwa walishawasiliana karibu siku tatu kwa njia ya WhatsApp. Ameanza kuongea? Aliuliza Zuberi baada ya kuweka vifaa vyake ndani kwenye chumba alichokuwa amepewa na kutoka nje kuja kumwona Jason. Bado hajaanza, ila aliamka asubuhi na jioni alinitumia message kuwa anatamani sana kuvuta hewa ya nje. Oh, vizuri sana. Rais alionyesha picha zake akijaribu kutembea. Tatizo gani tena ambalo lilimpata mpaka amerudi tena nyuma kiasi hiki? Kuna risasi ambayo alikuwa anaishi nayo kwenye kichwa chake, sasa alifanyiwa upasuaji na kuweza kuitoa risasi hiyo, lakini mpaka sasa anaweza kupona. Aise, huyu mtu bwana. Kila nikiwaza alipona vipi tu huko kwenye bahari kuu kabisa, waga nakosa kabisa majibu. Huyu mtu bwana ana bahati kubwa sana. Naweza kusema kwamba kama atapona na kusimama tena, mbona huyo ombaomba maji ataita mma. Sawa. Hao wengine wako wapi? Kuna kazi umeenda kufanya. Sawa, nipo ndani napumzika. Zuberi aliondoka na kumwacha Jedi akiwa anacheza cheza tu na mtu ambaye alikuwa amefumba macho, lakini alikuwa haongei chochote. Jason alitamani kusema kitu, lakini uwezo huo kwa sasa hivi alikuwa hana kabisa. Kule alikokuwa Dr. Wakumbukwe na Elia walikuwa bado wamepigwa na bumbuazi. Dada huyo aliwatazama kisha aliwaambia kwamba waingie ndani waweze kuongea. Wao walikaa kitandani huku yule dada alikaa kwenye kistuli kidogo hivi ambacho kilikuwa huko ndani. Alitoa sigara yake na kuchukua kiberiti mezani akakiwasha na kuvuta mikupuo mitatu na kuachia moshi mwingi kweli kweli. Baada ya hapo alikanyaga sigara hiyo na kurudisha mfukoni. Anapenda sana sigara, ila shida ni moja tu kwamba hazipatikani hapa. Yaani kila nikitaka sigara lazima tu nichezee rungu yani. Wanaume wana bei zao. Yaani kabisa bao moja anakupa sigara tatu. Sasa akileta kile kiboksi kizima ndio uwaga ananinyandua kabisa mpaka asubuhi. Namlaumu sana mwanaume ambaye aliyenivutisha sigara kwa mara ya kwanza kabisa, bora kabisa angenifundisha starehe nyingine. Hii hapa ni hatari sana. Nikikosa sigara siku nzima anakuwa kama vile mgonjwa. Hivyo ni lazima tu nikauze mwili ili kupata sigara. Nadhani kabisa mpaka hapo mtakuwa mmeshagundua ni aina gani ya kichochoro kibovu kabisa mlichoingia. Dada huyo alielezea kitu ambacho kilifanya wajue kweli dunia ni kubwa, na kama unadhani unajua kila kitu basi hujui chochote kile wewe. Ulifikaje hapa na kwa nini upo hapa mpaka leo? Wewe ni Mtanzania? Ni story ndefu sana. Ila tu kwa njia ya mkato, sababu iliyoleta ninyi leo na mimi ndio hiyo hiyo iliyonileta miaka 4 iliyopita. What? Yes, na nilipogundua ukweli nimeshindwa hata kutoroka mpaka leo hii. Eneo hili unapoingia unaona ni kama vile ulikuwa upo kwenye mazingira ya kawaida tu, lakini ukishaingia utagundua kwamba mtaa wote wa kubunwa ni himaya ya Magodoro. Ulinzi wake ni mkali sana. Hauwezi hata kufika nusu ya kutoroka, unakuwa umeshakufa. Najisikia vibaya sana moyoni. Poleni sana. Wait. Ukweli uliojua wewe ni ukweli gani? Mtakuwa tayari kusikia au nikafanya mambo yangu? Wewe tuambie tu. Okay, mtu mliyekuja kumuokoa ndo mtu ambaye anashirikiana na Bwana Magodoro kufanya uhalifu mwingi ndani ya jela halali. Unamaanisha nini? Hebu subiri. Atakuja mwenyewe muda si mrefu hapa. Atawaambia ukweli na mtajua kwamba hamjui. Dada huyo alinyanyuka na kuondoka, hata walipomuita hakugeuka.
Walipogeuka nyuma ili warudi kwenye chumba chao walichopewa, walikutana ana kwa ana na mtoto wa rais. Nadhani atakuwa amekuja kuwaambia ukweli. Maisha haya bwana. Kweli ukijifanya au ukijua kwamba unajua ndio utajua kwamba hujui chochote kile kwenye hii dunia. Hebu ngoja tuone kwamba huyo dada ni nani. Manake kumbe mchongo mzima wao kutaka kuja kumuokoa huku, manake yeye anajua. Na kama anajua manake kuna haja ya kutoka tena humu ndani. Hakuna haja unataka kufanya nini, kwa sababu kuja kumuokoa anajua kabisa kwamba kuja kumuokoa alafu yeye hayuko tayari umuokoe. Kwa sababu ukitoka tu mle ndani unaenda kutoa siri kule kwamba huyu hapa anahusiana anashirikiana na huyo Magodoro. Sasa utatoka kwenda kufanya nini? Au ufe au ubaki mshirikiane na wewe. Hebu ye tuone. Bado tuko sehemu ya 6. Simulizi ni Omba Omba la Jela SALENDA. Alafu mbona Omba Omba huyo bado simuelewi. Hivi ni mtu mbaya au ni mtu mzuri? Ili swali msikilizaji jiuliza na wewe. Kumbuka anasema kwamba hivi kwa nini Amari hajauawa mpaka leo, mnamwacha endelea kuwa mzima wakati amefanya mauaji kwa hasira zake za kitoto? Kumbuka Amari ni yule ambaye aliua wale wanafunzi kwenye gari la shule, si ndio? Na alikuwa analipiza kisasi kwa sababu yeye alitaka kusoma kwenye ile shule, akamfukuza kwamba yeye ana pesa za kupima, kwa hiyo hawezi kusoma kwenye ile shule. Ndio maana akaenda kuua wanafunzi wa ile shule. Omba Omba anasema mbona hamjamuua mpaka leo? Omba Omba ni nani? Hebu ngoja kwanza, tutajua tu mbele ya safari. Ndio kwanza simulizi inazidi kunoga. Na huu ni msimu wa kwanza. Tutakuwa na msimu wa pili pia. Hebu tuendelee kutulia hapa katika sehemu ya 6. Dr. Kumbukwe alijuana vizuri sana na mtoto wa rais. Kuonana ana kwa ana ilikuwa sio mara ya kwanza. Elia alihisi tumbo kuanza kumuuma. Watu waliosimama nyuma ya mrembo huyo walitishia amani. Kichwani Dr. Kumbukwe alikuwa anawaza hiki kitendawili mbona kigumu sana. Walitazamana kwa muda kisha Elia alitabasamu na kusogea mbele. Naona sasa mzigo utaenda kwa dabo. Yaani umekuja mlinzi wa babangu. Hili dili lilikujumuisha wewe pia. Nilijua tu kwamba lazima atakutuma tu uje kunichukua, ila atajikuta kwamba anaingia hasara mara mbili. Aliongea mtoto wa rais huku akibusu bunduki yake. Dr. Kumbukwe moja kwa moja alijua kwamba wameingizwa cha kike hapa. Nilianza kwanza kukuvujishia taarifa za uongo kwamba yule muuza alikasusu pale anahusika na bwana Magodoro. Nilikuona ulivyokuwa na haraka kabisa ukaamini moja kwa moja. Mimi nilijua kabisa fika kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anajua kuhusu hapa zaidi yako wewe. Jambo la pili, sikutaka kwenda Ikulu. Nilipokuwa nimetoka chuo nilitaka kwenda kule kwa kuwa mazingira ya kutekwa nilikuwa nimeshaandaa mwenyewe. Kwa hiyo unafanya hivyo hauoni kama ni hatari sana? Hakuna hatari. Mimi ndo nawapa hawa watu maisha na wao wananirudishia tu utajiri siku hadi siku yani. Unapata utajiri kwa kuwa wafanyabiashara wakubwa tu wanaokuja ndani ya nchi ya babako. Unaipaka damu nchi inaonekana kwamba sio sehemu salama. Unadhani kwamba babako akigundua atakufanya nini wewe? Hawezi kunifanya chochote kile, mimi ndo mwanae wa pekee kabisa. Panga likinasa kwenye nyama unaweza kabisa kutoa, lakini likigota tu kwenye mfupa hakuna ujanja tena, hauwezi hata kuligusa yani. Okay, labda nikwambie ukweli tu ambao haujui. Babako mpaka sasa hivi ana watoto 23. Hata mamako hajui hili. Anatamba tu Ikulu akidhani kwamba mali zote zitakuwa za kwako. Sasa nakuhakikishia tu kwamba mimi kwamba kama itatokea nimetoka hapa salama, basi hili jambo nitamwambia. Na mimi nitarudi kukukata kichwa kwa mikono yangu mwenyewe. Ah, hizo ni ndoto bwana. Hakuna mtu aliye kuingia humu ndani na akatoka kwa nguvu zake mwenyewe. Yaani mpaka sisi tuamue tu kumwachia, la sivyo hawezi kabisa kutoka salama hata mara moja. Okay, nadhani mimi nitakuwa ni wa kwanza kabisa kutoka hapa nikiwa niko salama. Never. Na kama babangu hatakuwa tayari kuweza kutoa kiasi cha pesa ambacho atakacho kama ambiwa, basi hautatoka hapa na hatutakupa chakula, utakufa kwa njaa. Siwezi kufanya hili jalala mimi. Hapo hapo alimshika mkono Elia na wakagawana njia kulingana na ramani ambayo waliokuwa nayo. Kitendo cha kutimka mbio kilifanya kengele hatari ndani ya jengo hilo kuanza kupigwa. Walikuwa wanakimbia kwa kasi kubwa mno mpaka watu wakahisi kwamba wanakimbiza majini, maana walikuwa wanaacha tu upepo nyuma yao. Waambie watu wasipige risasi, hao watu wanatakiwa kabisa kukamatwa wakiwa wazima, ni pesa hiyo. Ghafla watu wao walitoweka eneo hilo. Ulianza msako wa nguvu, kila mtu alikuwa anatakiwa kuwatafuta watu hao kila kona. Hawakujulikana meza vipi kuweza kujificha kwenye eneo hilo na hata wasionekane. Msako ulikuwa ni mkali sana, kila chumba na kila chochoro kilipekuliwa. Huyu huku jamani yupo?
Elia alikuwa eneo alikuwa amejificha na dada ambaye alikuwa anataka kusemelea alipigwa teke moja zito likamtupa nje. Watu wote kwa kasi wakaelekea huko. Mwanaume akarudi nyuma akapiga teke dirisha na kucheza mbele. Walipofika alikuwa anaishia kwenye kona tu ya nyumba hizo zilizokuwa zimebana na aswa. Alitazama mbele, hakukuwa na njia. Hiyo ina maana kwamba alikuwa amenasa kwenye kichoro hicho. Aliposikia sauti za watu zikiwa zinakuja upande huo, alipata nguvu na kupanda ukuta. Alijitahidi sana. Walipofika hapo alichungulia, hawakumuona, wakatembea mbele. Alishuka mpaka chini akasogea kutazama kulia na kushoto, hakumuona mtu. Aliona huo ndio ulikuwa muda wa kuweza kumaliza mtaa huo na ulikuwa umebaki mtaa mmoja tu kuwa nje kabisa eneo hilo. Alichomoka kwa kasi kwelikweli, lakini ghafla alishtukia teke kali kwenye kifua lilombetua na kuzunguka kwa kasi kwelikweli na kujikuta na lamba vumbi hilo jekundu. Alitikisa kichwa ili aweze kuona mbele, lakini haikuwa hivyo. Akapigwa teke la mbavu mpaka akapata maumivu ambayo alikuwa hajayapata siku nyingi. Nyanyuka kama unaweza. Na bahati yako ni kwamba natakiwa kukamata na sio kukuua, lakini ulikuwa unaenda kufa leo leo mbuzi wewe. Jamaa aliongea kwa dharau sana na kumfanya Elia kunyanyuka na kujinyosha nyosha hivi. Alikaa sawa na pambano likaanza. Jamaa alikuja na ngumi za mfululizo akizitafuta mbavu za Elia, lakini aliambulia patupu. Elia alijua kuzitunza mbavu. Hakuruhusu ngumi hata moja ipenye itue kwenye mbavu zake. Alikamata mkono wa jamaa akauzungusha na kupiga ngumi moja kali kwenye msuli. Alipiga kelele ya kugumia maumivu hayo. Alichotwa na mtama na kupigwa kiwiko cha kifuani, akashuka naye mpaka chini kabisa kwa mtindo wa mieleka. Bwana we. Alikimbia na kudunda ukutani, akazunguka na sarakasi moja, akatua kwenye kifua cha jamaa huyo na magoti mawili. Jamaa alitapika damu. Alishika kichwa cha jamaa huyo na akageuza kwa ukakamavu mkubwa sana. Jamaa alitangulia mbele zake hapo hapo. Kabla hata hajainuka, bastola ilikuwa kichwani mwake na mtu huyo alianza kuita wenzake. Alipoteza umakini. Elia aligeuka kwa mahesabu kweli kweli, akategua goti la mtu huyo kisha akaeka goti lake tu. Jamaa akatua na kidevu kwenye magoti hayo. Alijing'ata ulimi, akashindwa tena hata kupiga kelele zake. Mwanaume alijinyanyua na kucheza mbele. Upande wa Dr. Wakumbuka alikuwa anazidi kwenda mbele, ghafla akakutana na wawili wakiwa na bunduki zao. Cha ajabu, waliweka bunduki chini na kutaka kuja kumshambulia. Bwana we. He, aliwaruhusu waje, lakini miguuni alikuwa ni kama vile ana spring namna alivyokuwa anaruka juu na kutua nyuma. Aliokota bunduki moja chapu na kumwaga njugu za kutosha, wote wawili wakawa ni marehemu hapo hapo. Alivaa mmoja begani na nyingine akashika mkononi. Alisogea mbele kwa kujiamini sana sasa. Kila aliyekuwa anakutana naye alikuwa anamchafua kwa risasi. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na Anthony Magodoro. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anawaangusha watu wa humo ndani. No, inabidi na sisi tushambulie, la sivyo tutaisha. Haya, mkiwaona hao mbwa pigeni risasi tu. Nimeshasema hatuwezi kabisa kufa wakati wanaendelea kutuua. Sauti ya Bwana Magodoro ikasikika kwenye kipaza sauti na kuwafanya watu washangilie sasa. Elia alikuwa ameshakaribia ukuta wa kutokea nje. Aliruka akakimbia kwa kasi na kuuparamia. Alifika juu na akaruka kutua nje. Alitoka mbio na kushukuru kutoka hapo akiwa hai. Alikuwa ni kama yupo kwenye shimo la kifo. Alikimbia kwa kasi ya ajabu. Nyuma wana nao waliruka na kulianzisha kumtimua mtu huyo. Kwa mbali polisi ambao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya msaada walionekanika sasa. Yeye alipiga hesabu kama vile ataenda moja kwa moja basi anaweza kupigwa risasi. Alikata kona na kutimua mbio kuingia kwenye mitaa mingine. Ghafla alishikwa mkono na kuvutwa ndani kisha mlango ukafungwa. Alishangaa sana, mtu aliyekuwa amemvuta alikuwa ni mwanamke, lakini alikuwa na mwili mkubwa sana. Yaani pande la mama. Shh. Hao wanaokimbiza wewe sio kwamba eti wanataka kukamata ukiwa huko nje huko, hapana. Ila wao pia wanatoroka hivyo. Soon utasikia tu kwamba wakijibizana kwa risasi tu kati ya watu hao wanaotoroka na wanaobaki kule. Aliongea mama huyo huku akimimina glasi ya maji na kumpatia Elia ambaye alikuwa na hema sana. Aliifakamia glasi hiyo mara moja na kuomba kuongezwa mengine. Mama huyo alimuongezea maji ya kunywa kijana huyo apoze kiu. Kwa hiyo hao watu na wao wanataka kutoroka? Ndio, wamechoka na mateso ya humo ndani. Da, kweli ni sehemu mbaya sana ise. Hauwezi kabisa kuzani kama dunia hii hapa tunaoishi sisi kuna sehemu kama ile. Ndio, yani mimi siku nilifanikiwa kuwa huru nilala usingizi wa amani sana. Ah, unastahili, maana sio kwa msoto uliopo mle ndani ise. Basi mama huyo alikuwa anasonga ugali mida hiyo, na humo humo ndani hakukuwa na mtoto wala mwanaume mwingine zaidi ya Elia.
Pale alipokaa alijikuta macho yanaanza kuwa mazito, na baada ya muda mfupi alijikuta analala na kupitwa na usingizi. Ilipita muda si mrefu tu akajikuta yupo ndani ya njozi nzito, anaota mapambano yanaendelea. Mapambano yalikuwa ni makali yasiyokuwa ya kawaida. Kuna wakati walikuwa wanaenda mpaka misituni huko na bado mapambano yalikuwa yanaendelea tu kwa kasi. Njozi hiyo alitamani sana iishe, kwani alijikuta anapoteza watu wa muhimu sana na kujikuta akilia akiwa yuko usingizini. Haya, amka amka, kumekucha hapo, nataka kwenda kuonana na bosi. Amka mbuzi wewe. Aliamshwa na makofi mengi mpaka akashtuka na kujiuliza alikuwa wapi. Alitazama kulia na kushoto, alikutana mazingira ambayo hakuyafahamu kabisa. Kwanza alikuwa ameamka, vumbi jekundu limemjaa mwili mzima. Dogo aliyemwamsha alikuwa amevaa nguo ya kijeshi. Alimtazama, alikuwa ni mtoto mdogo tu kwake, akajiuliza anapata wapi jeuri ya kumpiga makofi kiasi hicho. Wewe, kwenu hakunaga wakubwa eh? Yaani wewe, hebu njoo hapa. Njoo hapa ngelele wewe. Hey brother, angalia watu tunakutamani tu kutoka umekuja hapa jana, alafu unaleta jeuri yako hapa. Hebu nyanyuka bwana, tuende kuonana na bosi kule. Mikono ilifungwa pingu na miguuni alikuwa na pingu. Alipotolewa tu humo ndani alianza kurushiwa mawe. Vyakula vilivyokuwa vimechacha kama ugali na mengine alikuwa anamwagiwa tu mpaka mboga zilizochacha. Du, hawapuuzi, wanaona nani mimi? Yaani wananichukulia mimi kama shetani nini au? Alijiuliza kichwani mwake, huku swali la kwamba alifikaje eneo hilo likiwa linamjia kwa kila mapigo yake ya moyo alivyokuwa anazidi kudunda. Alikumbuka sura ya yule mama aliyekuwa amempa maji jana, akajikuta anacheka. Alijiona mzembe sana kumwamini mtu ambaye hakuwahi hata kukutana naye hapo kabla. Alifikishwa mbele ya bwana Magodoro. Jamaa mkononi alikuwa na kisu kikali kama kiwembe. Alimsogelea Elia kisha akawaita walinzi wakamkamata kwa nguvu. Akamchana na kisu hicho kuanzia kwenye usawa wa jicho mpaka kwenye kidevu. Elia alipiga kelele za maumivu hayo makali sana. Mmoja alikuwa amechanwa na kisu hiko na kilichimba sura kweli kweli. Aliwaza haraka kovu ambalo litakalotokea hapo litakuwa sio la kawaida. Alilia sana Elia. Alitamani kwamba asingelikuwa na pingu hizo, amvunje mtu huyo mfupa mmoja mmoja. Kama mwenzako hatapatikana mpaka jioni, basi amini kabisa na kuwa na kisu hichi hichi. Haiwezekani kabisa unipotezee watu zaidi ya 150. Watu wamepata upenyo wa kutoroka kwa sababu yako wewe na mwenzako. Nasema hivi, asipojitokeza mpaka leo jioni, wewe unakufa leo leo. Yaani umenijazia polisi mimi kuzunguka eneo langu lote hili. Ai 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 ai. Hamjui hawa watu mimi nawapata vipi? Ghafla alileta mtoto wa rais na akapigusha magoti. Ili jambo limshangaza sana Elia, kwani alihisi kama vile hajaona vizuri. Huyu naye atakufa leo leo. Hakuna mtu anayeruhusiwa kukataza watu kupiga mtu risasi zaidi yangu mimi. Haya, hapo nimekuongezea nguvu. Hebu msali na kuomba kwa umoja wenu. Huyo mbuzi sehemu aliyojificha humu ndani apatikane mapema sana. Jamaa aliondoka na kuacha wawili hao wakiwa hata hawaongeleshani. Damu zinatiririka tu kwenye mashavu yake na kumfanya azidi kupoteza nguvu. Elia hakujua hatima yake na hatima ya Dokta Wakumbukwe iko wapi, na alitazama watu ambao muda wote walikuwa wanamzomea tu na kuwaona kwamba ni wasaliti wakubwa sana. Upande aliokuwa Dokta Wakumbukwe hali ilikuwa ya ukimya sana. Nyumba hizo zilikuwa zimejengwa kwa siri kubwa. Pembeni ya jumba kubwa palikuwa pana tindiga, na eneo hilo ndilo ambalo watu wengi waliokuwa wanakimbiziwa, na walipofika hapo na kuzama, habari yao ilikuwa inaishia hapo hapo kwenye tope hilo lenye kina kirefu. Wakati ambao mwanaume alikuwa anakimbizwa, alikumbuka kwenye ramani yake eneo hilo lilikuwa na tindiga la mita kadhaa hivi. Alipoona hapa pa kukimbilia hana, alitoa mlija wake mrefu kweli kweli na kuzama kwenye tope hilo. Walipofika hapo, hakuna aliyeweza kuona mrija huo ambao ulikuwa umeshachafuka kwa tope. Usiku mzima alala ndani ya tope hilo. Kama asingelikuwa ni komando aliyeiva kwenye mafunzo yake, basi ni lazima angepoteza maisha yake. Jua lilipochomoza na kuanza kuwa kali, alihisi kama yupo kwenye chungu cha uji. Akaona oho, anaweza kufa kama atabaki humo ndani, na akawa amejizika mwenyewe moja kwa moja. Alisogea pembeni kabisa na kupanda. Alipotokeza macho hakumwona adui yeyote yule. Alitoka ndani ya tindiga hilo, yani tope na la kutengenezwa tu, na kutembea mbele. Alifuta matope bunduki yake na sasa hakuwa anauliza tena, vita ilianza upya. Watoto hao kutoka Kongo walikuwa wanajua kushambulia, lakini mziki wa jamaa ulikuwa ni CD 600. Hawakuwahi kabisa kurudi nyuma, lakini Dr. Akumbukwe alikuwa anawafumua miili ya wenzao mpaka wakawa wanakimbia na kuacha silaha. Hey, huyo mtu anatoroka huko, nasikia kabisa kwamba akiwasha moto watoto wote wanakimbia. Sasa sijui kabisa tunafanyaje hapa. Hebu subiri. Nenda pale katangaze kuwa anatakiwa kujisalimisha, la sivyo tutaua ndugu zake wote wawili hapa. Hapo umecheza akili kama Pele. Yaani umefikiria mpaka najisikia raha kuwa karibu na mtu mwenye kutumia akili kama wewe. Msaidizi huyo alitoka haraka kabisa na kwenda kutangaza. Taarifa hiyo ilimkata maini kabisa Dr. Akumbukwe. Kichwani alikuwa anajua ndugu yake huyo tayari alikuwa ameshaondoka ndani ya eneo hilo. Hakuwa na jinsi, aliweka bunduki chini na kunyosha mikono juu. Walimnyaka na kumpeleka mpaka walipokuwepo wenzake. Alishangaa kumuona Elia, sura ilikuwa imevimba kiasi kile. Alimuona Anthony Magodoro akiwa na kisu hicho hicho anamfuata yeye. Alikuwa na hasira zisizokuwa na kifani. Hali hii ikimkumba uwaga inamfanya kubadilika na kuwa binadamu hatari zaidi. Anakuwa na nguvu na ujasiri uliopitiliza. Alimshika miguu mtu ambaye alikuwa anamshikilia ili asinyanyuke. Alimbenua akaenda juu kimo fulani, wakati akiwa anashuka alimsukuma na teke akaenda kutua na kichwa, shingo ikavunjika. Ghafla bwana Magodoro alipigwa risasi mbili za kifuani na kusababisha valangati kuwa kubwa mno. Aliyepiga risasi alikuwa ni dada Mtanzania ambaye alikuwa anaishi hapo hapo. Aliongoza njia kuwaomba kwamba wamfuate. Dr. Akumbukwe alimshika mkono mtoto wa rais na kuondoka naye wakiwa wanakimbia naye. Eneo lilikuwa ni jeupe sana kutokana na watu wengi kutoroka siku iliyopita. Walikimbia mpaka wakafika nje kabisa eneo la bwana Anthony Magodoro. Lakini wakati wakiwa wanataka kutoka, mtoto wa rais alichoma bunduki na kumpiga risasi mbili mgongoni Dr. Wakumbukwe. Elia alipogeuka akapigwa risasi pia. Yule dada kwa kuwa alikuwa anamjua fika mtu huyo, alijificha nyuma ya ukuta wa nyumba moja hivi. Mtoto wa rais alipoona watu wao wapo chini, aliwasogelea na kutaka kuwapiga risasi za kichwa ili wafe kabisa. Wakati akiwa anabadilisha magazine alichapwa risasi ya bega na polisi walikuwa wameshafika kutoa msaada. Alikimbia kurudi kule kule alikotoka. Dr. Akumbukwe alijitahidi kujiinua lakini alishindwa. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Gari la wagonjwa mahututi nilifika na kuwabeba kuwapeleka hospitali ili wakapatiwa matibabu. I say, mtoto wa rais mbona kama simuelewi hivi? Hawe msikilizaji namuelewa? Lo, sijui. Ami simuelewi kabisa bwana. Asafanya hivi, tutamuelewa kwenye sehemu ya ngapi? Ya 7. Ndio inayofuata. Mimi director wenu. Mtunzi ni George Daktani. Ndani ya S-Mix hapo ipo mpaka ya mwisho, msimu wa pili imeisha kabisa. YouTube utaendelea kusubiri. Sawa, usubiri sehemu ya 7. Lakini ukija kama unatumia iPhone, njoo WhatsApp 0677062012. Unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Sasa hivi ninavyoongea hapa, yaani msimu wa kwanza mpaka mwisho na msimu wa pili mpaka mwisho. Mtoto wa rais ananichanganya sana huyu. Lakini itajulikana tu. Tukutane sehemu ijayo.